Ya wewe umetumia asilimia ngapi za ubongo wako ili kuonyesha kwamba wanajamii au kulionyesha taifa kwamba wewe ni rasilimali bora. Lakini kama nilivyokwisha kutangulia kusema kwamba inatakiwa process mbalimbali kuiongezea rasilimali uthamani. Sasa thamani ya kwanza tunaipata kwa mwanadamu kwanza tukimwondolea ujinga, na ujinga wa mwanadamu upo katika nini? Katika akili yake, kama ambavyo nimetangulia kusema. Ehe, sasa tunasema kwamba ujinga wa mwanadamu unaondolewa kupitia nini? Unaondolewa kupitia elimu ambazo tunakuwa zinafanyaje, zinatolewa aidha ni chuoni, shuleni na maeneo mengine au kupitia experience ambazo watu wamezipata na nini. Sasa maisha ya mwanadamu kama nilivyotangulia kusema kwenye video zingine na kwenye vipindi vingine kwamba yamegawanyika katika engo tofauti tofauti. Kuna engo ya kisiasa, kuna engo ya kiuchumi na engo ya nini, ya social. Pia ujinga wa mwanadamu umejikita katika hayo makundi, uko kichwani kwake, lakini upo pia katika hayo makundi. Kwa hiyo tukitaka tupige hatua, ni lazima kwanza wanadamu au wewe kama binadamu au wewe kama rasilimali muhimu katika taifa, cha kwanza uweze kupiga vita ujinga ulionao. Kwa mfano, taanza kwenye engo ya nini? Engo ya siasa. Hapa kuna umaskini au I mean kwamba kuna ujinga wa kutosha ambao watu wako nao. Kwa mfano, tunasema kwamba wakati unaumbwa ulikuwa umepewa zawadi ya kuwa na sovereign power. Umeona bwana, hiyo ni nguvu ambayo inakufanya wewe uweze kufanya nini? Kufanya maamuzi. Lakini sasa unakuta most of the people they are willing to sell their sovereign power due to the simple au to the minimum au to the pin amount of nini, of bequest. Yani mtu anakuwa anapewa kijizawadi kidogo, alafu anaenda kuuza nguvu yake ya kufanya maamuzi through a ballot nini, a ballot box. Huo ni nini? Huo ni ujinga ambao mtu pia inatakiwa afanyaje, aondolewe. Anasema kwamba the birds of the same feathers are the ones who flies together, kwamba ndege wale wenye manyoya yanayofanana au ndege wenye rangi zile zinazofanana ni ndege ambao wanaruka pamoja. Sasa ili sisi tuweze kukupima kwamba wewe ni rasilimali iliyokuwa bora kwenye arena ya kisiasa, tutaangalia, je, umetuletea nani atuongoze? Na je, huyo mtu alitumia mbinu gani kukushawishi wewe mpaka ukampa hiyo nafasi ya kukuongoza? Manake sasa kundi la wajinga litaongozwa na wajinga, kwa sababu wajinga watamchagua mjinga ili afanyaje? Awaongoze. Kwa hiyo manake nchi ya vichaa itaongozwa na nini? Na vichaa. Kwa hiyo sasa, ili kuonekana kwamba wewe ni rasilimali bora au wewe ni rasilimali muhimu katika maendeleo ya nchi, kitu cha kwanza inatakiwa uzuie ujinga ambao utatuletea viongozi wale nini, viongozi ambao watakuwa wajinga. Hiyo ni kwenye political means ya kwamba inatakiwa ujue thamani yako. You need to know your dignity. Inatakiwa ujue utu wako ni nini, inatakiwa ujue value yako ni nini, ili tuweze kupata watu walio makini kufanyaje, kutuongoza. A simple example ambayo naweza nikaifanya ni kwamba unakuta mtu anakuwa elected, amechaguliwa kwa ajili ya kuongoza kundi fulani la watu. Inatoka kitu fulani, unakuta huyo mtu yeye ndo wa kwanza kutanguliza personal interest za kwake kuliko wananchi ambao anafanyaje, anawaongoza. Sasa ukiwa na kiongozi wa namna hiyo, huyo sio nini, rasilimali bora. Kwa mfano, ukiwa na kiongozi ambaye anapenda sana corruption au ukiwa na authority ambayo inapenda sana corruption rather than kuwatumikia wananchi, basi hiyo sio nini, sio rasilimali bora, au huyo kiongozi sio rasilimali bora ambayo inatakiwa exist kwenye nini, kwenye nchi. Na nani ambaye amemweka hapo? Ni wewe ambaye ndio umefanyaje, umemweka hapo. Kwa hiyo sasa kwenye engo pia hii ya political arena inatakiwa uwe mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba Unatuletea mtu aliyekuwa bora katika kuhakikisha kwamba taifa linafanyaje, linasonga mbele, sio tu kwa ajili yako, bali kwa ajili ya taifa zima, kwa sababu rasilimali bora ni ile ambayo inatumika kwa ajili ya maendeleo ya nini, maendeleo ya taifa. Wewe unatumika kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Ukiona kwamba unamuelect someone kwa ajili ya your personal interest, your personal gains, it means kwamba you are not a suitable or you are not a most valuable nini, most valuable resource ambao unatakiwa uwekwe au utumike katika kuiendeleza nini, nchi. If you are a political leader, umechaguliwa kwa ajili ya kuhakikisha taifa linasonga mbele, then you are using your position for your personal benefit, for your personal interest, it means that you are not a good valuable resource for the development of the nation. That's why wewe pia itakiwa uundergo various process ili kukufanya uwe rasilimali bora, kama vile rasilimali zingine zinavyopitia michakato kadha wa kadha ili ziwe bora, ziongezewe uthamani kwa ajili ya matumizi ya nini, ya nchi. You are selling your dignity, you sell your dignity, unauza utu wako for a simple bequest, kama nilivyotangulia kusema, or a simple gift, just for your personal gains, for your personal benefit. It means that you are not a good political, you are not a good or valuable resource. Wewe pia sio mtu ambaye unafanyaje, sio rasilimali bora au rasilimali yenye thamani kwa ajili ya kuliendeleza nini, taifa. Lakini pia ukiachana na ujinga ambao upo kwenye political nini, kwenye political arena, even in social, pia watu wanakuwa nini, wanakuwa wajinga. Umeona bana? Kwa hiyo pia inatakiwa ujinga ambao upo katika jamii zetu tufanyaje, tuutoe. We are living in the world ambayo tunaishi kwenye dunia ambayo au kwenye jamii ambazo watu wako more connected with their phones, yani watu wako wanajiconnect zaidi na simu zao, wako more connected with internet, wanajiunga sana mabando na nini, watumie simu zao kwenye internet. Even vifo vya majirani zao wanavipata kwenye nini, kwenye social networks kuliko kuenda kuulizia jirani yako ameamkaje. Unakuta you are living with someone, yeye anaishi chumba cha tofauti, wewe unaishi chumba kingine. Asubuhi hata kwenda kumtaka hali inakuwa nini, inakuwa ngumu. Lakini 24 hours you are connected your phones with internet, umejiconnect kwenye internet, uko kwenye wifi, unatumia simu yako, hata jirani yako anaendeleaje hujui. Huo ni ujinga ambao upo katika nini, katika jamii zetu. Sasa ili uweze kuwa rasilimali iliyokuwa bora pia hata katika jamii, you need to play your role katika kuhakikisha kwamba jamii inayokuzunguka inafanyaje, inasonga mbele. Jamii ambayo inakuzunguka inapata maendeleo kupitia wewe, au jamii iliyokuzunguka inajivunia kuwapo na wewe kwenye hiyo nini, kwenye hiyo jamii. Umeona bana? Kwa hiyo sasa tunaposema kwamba you are valuable resource, tunaangalia katika hizo engo zote, eh. We are living in the world ambayo au tunaishi katika dunia ambayo watu ni rahisi sana kugombana, ni rahisi sana kutumia nguvu kuliko kutumia njia ya nini, ya maelewano. Unaona bana, tunaishi kwenye dunia ambayo hekima ya mtu au akili ya mtu inapimwa kutokana na nini anamiliki au inapimwa kutokana na uwezo aliokuwepo nao wa material thing, lakini sio akili aliyokuwepo nayo. Anakula nini, anavaa nini, anamiliki nini, ndio hekima ya mtu inapimwa, lakini sio inapimwa kutokana na utu aliokuwepo nao. Tunaishi kwenye jamii ambazo mtu fulani akishindwa unafurahi, kwa nini ameshindwa? Yaani kwako wewe inakuwa ni nini? Ni wimbo kwamba amefeli. Kwa hiyo unafanyaje? Unafurahi. Tunaishi kwenye jamii ambazo people are not willing to motivate other social nini relatives. Watu wanaishi kwenye jamii ambazo watu hawako Na utayari wa kuwasukuma wenzao kufanya jambo fulani ili wapige nini, wapige hatua. Ndio hizo jamii ambazo tunafanyaje, tunaishi kwenye jamii ambayo mwingine akifanikiwa mwingine anafanyaje, anachukia. Sasa the question is, je, wewe kwenye jamii yako umeplay a role ya kuonekana kwamba ni moja kati ya watu au moja kati ya rasilimali bora au rasilimali muhimu ya watu kujivunia?